Mheshimiwa Rais anawapenda. Serikali ni yenu. Serikali sio, unajua huyu Terry alifanya kazi na jamaa mwingine ambaye alikuwa akifika tu mikutano ya Wakamba, akiona tu mkutano yote ya Wakamba, hata siku nyingine alikuwa Machakos anasema, "Wakamba, habari zenu, kura yenu inaweza fikisha mtu kuwa rais? Hakuna kura hii yenu inaweza kufikisha kuwa rais." Haya, kidogo akiwa anasema kwa hii serikali shares yenu ilikuwa ngapi? Alikuwa kwa mkutano yoyote tu anakumbusha watu, mimi ndio napeleka karatasi ninasahisha mashares. Hata huyu Terry mwenye alikampenia rais alikuwa anaambia Terry, hapana, kwa ofisi yangu usisonge songe mbele, shares yenu ilikuwa kidogo. Hata kama huyu aliomba kura. Sasa huyo mtu ni wa madharau, wa mashares, wa kupimia raia, kufanyia hawa kazi kulingana na vile wamepiga kura kwa sijui wapi wapi. Hiyo ni mtu anaweza ongoza nyinyi? Anaweza ongoza nyinyi? Sasa juzi amesema yeye ndio the best. Ati kwa opposition Kalonzo sasa ataenda kupanga laini kumpigia yeye kura. Yaani huyu Kalonzo kweli, ila acha niulize swali. Wakati, na siwezi danganya, simuende muulize yeye. Wakati ulitengeneza serikali, Mheshimiwa Rais aliita Mheshimiwa Kalonzo akamwambia kuja tuunde serikali pamoja. Mimi nilikuwa hapo. Na mnajua mimi ni kijana ya pastor. Na mnajua Kalonzo pia ni wa AIC. Mimi ni wa pastor na Kalonzo ni wa AIC. Najua hawezi sema uongo, aliambiwa kuja serikali. Akasema, siwezi kuja serikali kwa sababu ya hii, wacha nibaki opposition, nifanye nini? Wakati Kalonzo alikuwa anaambiwa kuja serikali, huyu mtu wa Mashias wa Munyoro alikuwa anatuambia hapana, huyo Kalonzo hakuna haja, huyo ni watermelon, wachana na yeye. Msimpatie akuje serikali. Sasa niliona juzi wakiwa mkutano, ule mwenye alikuwa anatusi Kalonzo alikuwa anaambia Kalonzo ati yeye ni cousin. Sasa ameanza kuwa cousin yake. Hii utapeli ya siasa jameni. Kama alijua Kalonzo ni cousin, kwa nini hakuita yeye wakuja wakuwe serikali pamoja wakiwa macousins kwa serikali? So tuache siasa ya utapeli. Kalonzo kwa sababu ni mtu Mkristo na ni rafiki yangu personally. Ni rafiki yangu na ni mtu namheshimu. Mimi nataka nyinyi mumpembeleze pole pole. Ambieni wewe badala ya, kwa sababu hii mtu ya cousins, unaona hii mtu mwingine ya cousins hii, unafikiria ata support Kalonzo? Sasa anamwambia shares yako ni ngapi? Anamwambia no, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Atamwambia kuna cousins na kuna cousins wakubwa. Ya, sasa yeye ni cousin mkubwa, ati yeye sasa Kalonzo amfuate nyuma. Yeah. So ambieni Kalonzo, the safest place to make a difference at the moment ni kwa broad-based government. Aingie kwa serikali. Hata ule party leader yake alikuwa anamsukuma, ndio anajua njia. Tumekuja tumekaa na yeye. Na unaona wakati Raila Odinga ameingia serikali, amekuja pia na maono yake na sera zake, na tumefanya pamoja kubadilisha nchi, kusaidia nchi yote pamoja. So we don't want our brother Kalonzo to be out there. We want him to come and work with His Excellency the President to build a one united country ambaye inaweza kusongesha nchi kusonga mbele. Mngependa ikuwe namna hiyo? Ni kama nyinyi mnataka kuja serikali mfungie Kalonzo nje. Mnataka kuja na yeye kwa serikali ya ukweli ya ukweli. Kwa hivyo kwa sababu nimekuja sehemu hii, siwezi kuja tu na nikuwe tu mtu ya kupiga story. Lazima nifanye jambo. Si namna hiyo? So tumekubaliana ile multipurpose dining hall, yeah, yenye mumeomba tutajenga. Kati yangu chairman wa shule na chairman wa machairman huyo Munyao, tutajenga hiyo shule, hiyo multipurpose hall, commencing from October, November. Watoto wakirudi kutoka shule wapate inasonga songa karibu ifike mabati. Tumekubaliana? Alafu next year mwezi wa mbili hivi tukuje tufungue. Hiyo itatushinda bwana ma. Yeah. Mnafikiria ni pesa kidogo? Ni pesa mingi. Lakini serikali imefika. Ama ina So kati yetu sisi watatu tunarudi mwezi wa 2 tufungue new multipurpose hall ambayo sasa mtakumbuka waziri alikuwa hapa. Alafu mambo mengine haya tusaidia. Hii ya kujenga wall ya 1.5 million hiyo ni yenu bwana, hiyo ni mambo kidogo. Ya hii Onesmus Nzuki na wengine tasanyana wajenge wall hapo, hiyo ni mambo kidogo. Ile kubwa wachia sisi. Si namna hiyo? Wacha tusaidiane kuhakikisha tumefanya hiyo kusonga mbele. Kwa hivyo nimefurahi kuwa hapa. Walimu, well done. Well done. You have a very good contingent of teachers. Bwana mtu ya TSC, opportunity kuja angalia hii shule. Na mimi pia nikifika huko opportunity nikiona naangalia hii shule kupitia ndugu yangu chairman Bwana Mainga. Tumekubaliana pamoja? Alafu mnataka shule ikuwe national school. Kwa nini? Kwa sababu imekuwa kubwa? Kwa sababu imesonga songa? Kwa nini nyinyi mnataka ikuwe national school? Nataka nisikie ukweli. Performance. Lakini performance iko sawa sahi. Mnajua ikikuwa national school mtakuwa na shares kidogo. Unajua ikikuwa national school sasa inapeleka watoto kutoka Kenya mzima. Eh? Umeelewa what I'm saying? Nyinyi mnataka shule ijengwe mzuri ama mnataka ikuwe national school? Eh? Mnataka shule ijengwe mzuri ikuwe properly built ama mnataka ikuwe national school? Ijengwe vizuri, si ndio? Yeah, basi sasa wacha nimewapatia tu siri. Ikikuwa national school hatungekuwa na hii mkutano. Ingekuwa ni mkutano lazima mtu angetoka Marakwet penye mimi natoka akuje, kwa sababu mtoto ako hapa, mwingine atoke Mombasa akuje hapa, mwingine, kwa sababu hii shule inasaidia community ya hapa Mbooni. Tujenge tu mzuri na isaidie watu ya hapa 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 sehemu hii. Lakini mkienda kukaa chini na kubaliana ikuwe national school, tutawasaidia ikuwe national school. But the most important school for the local community is extra county school. It will help you more than opening up for everybody across the country. Umeelewa? Nimewapatia siri na msiambie mtu. Msiambie mtu hiyo siri, lakini mkiona bado mnataka, basi muende mkae chini mfanye public participation na mniletee. Wangapi bado wanataka ikuwe national school? Unajua sasa inasemekana information ni power, si ndio? We just want to build the school to be one of the best schools to help the local community hapa, isaidie nyinyi kusonga mbele. Kwa hivyo I congratulate you for the good job. Pongezi walimu. Wanafunzi wangapi wako around? Wale walituimbia, wale walifanya kazi mzuri. Wako wapi? Inueni mkono, simameni wanafunzi wenye wako walikuja ndio tuwatukaribishe. Pamoja na wale waliimba hapa na wakafanya nini? Well done. Hawa ni wa primary school, eh? Well done, asante sana. Mimi nawashukuru sana. Good job. Continue working hard. Unajua, please ketini. Lazima mjue education is your ticket to conquer the world. Na usisikie hii story ya kusema hakuna majobs. Wewe mwambie watu, nimesikia kweli hakuna jobs, lakini mimi nitapata. Mimi nitapata. Nitasoma mpaka duniani. Mimi nimetoka village ingine msituni huko inaitwa Embobut. Ni masomo tu ndio nimenifikisha hapa Mbooni. Kwa sababu nilisonga hapo nikakuja Nairobi University vile mmesikia, nikasonga songa nikaenda South Africa, nikasonga songa nikaenda America, nikarudi tena, nikakuja kufunza kwa university, alafu nini nini nini, ndio hiyo Mungu akafungua njia, ndio hiyo nikakuwa senator, nikarudi tena, ndio hii mimi nimekuja hapa nimekuwa waziri.